Sakata la mchezaji Prince Mpumelelo Dube wa Azam Football Club bado linaendelea kushika hatamu mara baada ya mapya kuibuka kutoka kwa mchambuzi na mwanasoka nguli mkongwe Tanzania. Hapa si mwingine anamzungumzia Amri Kiemba, yeye akisema kwamba ni chanzo cha nini chanzo hasa cha Prince Dube kulazimika kuvunja mkataba wake na walambalamba wa pale Chamazi Dar es Salaam, yeye akisema ya kwamba ni kutokana na mgogoro ambao ulikuwa unaendelea kati yake na kocha mkuu. Inasemekana walikuwa katika mgogoro mkubwa sana, na ni mgogoro ambao kwa namna moja ama nyingine ukamlazimu Prince Dube mfanye maamuzi magumu ya kutafuta klabu nyingine ambayo atakwenda kuishi huko na amani moja kwa moja. Lakini za chini kabisa ambazo pia zinasambaa chini ya kapeti ni ya kwamba Prince Mpumelelo Dube tayari amekwisha pokea ofa kutoka Young Africans na ni swala la muda tu kwa ajili hao watoto wa Jangwani kuinasa saini ya Prince Mpumelelo Dube. Uhalisia ukoje mara baada ya kocha mkuu wa kikosi hicho, namzungumzia Dabo, kuuliza maswali juu ya namna ambavyo sakata hilo jinsi lilivyo na hali ikoje, na yeye ana kipi hasa ambacho anaweza kukifanya katika kuhakikisha anamsaidia mchezaji arudi katika hali yake ya kawaida, arudi katika kuitumikia timu. Amesema kwamba mpaka kufikia hivi sasa yeye hana maamuzi yoyote, kila kitu kiko chini ya benchi la ufundi la klabu ya Azam, kila kitu kiko katika na uongozi wa klabu, uongozi wa juu wa klabu ya Azam wanaendelea kushughulikia, lakini pia wanaendelea kuhakikisha wanafanya vyema katika michezo ambayo wako nayo mbeleni. Hivi sasa wapoteze muda na wafikirii tena namna ambavyo pengine wanaweza wakafanya chochote kitu kuweza kurudisha hali ya Prince Dube. Hali iliyopo sasa hivi ni mchezaji kutoka kuondoka ndani ya klabu hiyo, na sehemu pekee ambayo anahitaji kuelekea hakuna ambaye anafahamu. Hayo ni maelezo ya kocha Dabo akizungumzia jinsi ambavyo Prince Dube hali yake ilivyo na maendeleo yake pale katika viunga vya wahoka mikate wa Azam Football Club wa Chamazi, nazungumza Azam Football Club, na hapana shaka ni moja kati ya vitu ambavyo kila mmoja anasubiria kwa utanashati, lakini pia katika hali ambayo itakuwa ni nzuri kweli kweli. Ni nani hasa ambaye atafanikiwa kuinasa saini ya Prince Mpumelelo Dube akiwa ni moja kati ya wachezaji ambao hapana shaka wako vizuri kweli kweli, wachezaji ambao hapana shaka wako vema kweli kweli, ni mchezaji kweli kweli ambaye ametimia kwa namna moja ama nyingine. Hivyo nafasi ni ya nani ya kuweza kuinasa saini ya Prince Mpumelelo Dube? Si Simba Sports Club, si Young Africans Sports Club. Vilabu vyote viwili vipo katika hali ya kuhakikisha wanainasa saini ya mchezaji huyo hodari, nyota kweli kweli, na ni nguli ambaye alifanya vizuri akiwa tu katika msimu wake wa kwanza katika NBC Premier League, akiifungia Azam magoli ya kutosha, akionyesha uwezo wake mkubwa, lakini majeruhi ndiyo ambayo.